How are you, sir?
I'm fine, and you?
I'm good, sir. What's your name, sir?
Good to see you. I'm Joel Oginga.
Yes.
Yes.
Balm of Ministers. When did you join this group?
I joined the Balm of Gilead back in 2021.
2021.
Yeah, so I'm barely even 2 years here.
Okay. How did you find your way into this group?
Yes. I had a friend of mine who is apparently the chair called Brother Ben Kasoja.
Hapo ndipo nilipata nafasi nikaenda auditions, manake kabla hujaingia hujaanza kuimba na wao lazima uende ufanye auditions ndio waangalie kama umehitimu kuimba sauti hiyo unayoitaka.
Na unakumbukaje ile siku ya audition ilikuwaje, labda ukiingia pale?
Uoga ni lazima.
By the way, mbona ulijoin BAM?
One, I loved their singing. Two,
Huo pia.
I loved their songs, their way. I don't know how to put it, but kuna venye tu wanaimba differently.
Hi everyone, this is Namshots Media, bringing the best in everybody. By the way, we are always glad to have you around. Stay connected. Today we are going to have a small chat with the Balm of Gilead all the way from 047 Nairobi City. You will enjoy this. Stay tuned. Yes, viewers, this is Namshots Media, and today we are having the Balm of Gilead Ministers, and I'm going to speak to one of the members there. How are you, sir?
I'm fine, and you?
I'm good, sir. What's your name, sir?
Good to see you. I'm Joel Oginga.
Yes.
Yes.
Balm of Ministers, when did you join this group?
I joined the Balm of Gilead back in 2021.
2021.
Yeah, so I'm barely even 2 years here.
Okay. How did you find your way into this group?
Yes. I had a friend of mine who is apparently the chair called Brother Ben Kasoja. I used to sing with him in a certain group back in the years in 2011, 22, in 2009. So he one time gave me a call, and we had a chat. And at that time, of course, the group that we were singing with, there were some challenges, and of course, some people had to move to some other states. And so he told me, because it's a calling, then why not come and then we sing together. So because I love music and it's one of the things that is a passion in life. So I gave in.
But what's your name and where do you come from, sir?
I'm Joel Oginga and I come from Karachuonyo, Kendu Bay. That's where I've been born.
Karachuonyo, Kendu Bay.
But currently I reside at Nairobi.
And Nairobi.
Yeah.
Besides singing, what else do you do?
Besides singing, one of the things that I also love is to evangelize through teaching. Yeah, I consider myself a staunch Bible student. And so I love to evangelize, basically to teach. Yeah, spiritual prophecy, and I love prophecy. Yeah, I really have. My love for prophecy is quite amazing. Yeah.
You know, I look at you and I try to imagine, where do you get this inspiration, sir? I mean, this inspiration of doing such, you know, evangelizing, singing, where do you get this inspiration?
Well, the inspiration quite really comes from a lot of things and a lot of mentors all over, not only in this country, but also throughout the world.
Maybe you can share with us who are these mentors.
Yeah, looking at the setup of our Seventh-day Adventist churches, I've got my mentors all the way from United States, the likes of Randy Skeet, Mark Finley, Christopher Hudson, Dwayne Lemon, and many other preachers that I could talk about who have actually inspired me. And I've got also another mentor when it comes to music. I have a friend who is called Emmanuel Kazungu, who actually introduced me much into the music industry and really mentored me a lot because I'm a tenor singer. Yeah, so I also got my inspiration from that, being with him all throughout the years. I was able to learn. And
Since you begin this choir, I mean, what's your lowest moment maybe?
My lowest moments is basically when things are not really working. You know, sometimes ministry has got issues. Sometimes we, like in events like this, we need to come and we need to be one so that we may be able to achieve the cause. But at times, you know, Satan may come in with some issues. You find there are some disagreements. And so that one is sort of kind of derails what really We are supposed to do, and it really kind of draws us behind. And so we don't achieve what we are. So those are my lowest moments when we don't come into agreement together and actually focus on the cause.
Do you have any plans in the future, maybe for producing your own music, solo music?
Yeah, it's something I've been meditating, though. I'm so much into, because I also write songs, but it's something I'm also thinking about majorly, basically in the next 1 or 2 years, I think I may consider doing so.
So where do you see yourself maybe in some few years to come?
In some few years to come, I want to be a full-time evangelist. Yeah, evangelist through teaching by a self-finance evangelism, where I can be able to finance myself, where I can be able to walk when I'm called anywhere. I can be able to go. Yeah, that's why I see myself to be able to reach many people through music and also through the teaching of the word. Yeah, that's why I see myself.
Thank you, sir. I wish you all the best.
Thank you so much.
I wish you all the best in your future endeavors, sir.
Okay, right. Be blessed.
Thank you, sir.
Yehoshafati tutasimama tu alivyosimama wakati wa vita dhidi ya adui. Mungu aliwaambia, enyi watu wangu, simama, tulia, tazama, muone wokovu wa Yehova.
All right, so we are Balm of Gilead family, and we come from Nairobi. We are affiliated by a church known as Utawala South SDA Church, that is in Nairobi.
Okay.
A lot of the background, how it started, I will give my able secretary to echo out with a good voice that she has. We are at 28 members that are singing, wale ambao wanaimba.
28 members. Mhm.
Ila we are at large number. We have associates, we have just members, sponsors, we have friends of Balm of Gilead fraternity. So we are as a family. And again, if you realize that it's Balm of Gilead Family Ministry, ministry entails a lot of people, meaning it entails both the Seventh-day Adventist members and those people who are not in the same faith as we are.
Okay.
So we come them together as we share the word of God.
If you want to join us in the choir, you must, of course, have a vocal ability. Like you must, unafai kutambua, unafai kuwa na ability ya kuimba.
Actually, you do application, eh?
Kwa hivyo kutakuwa na vetting committee nikikuja nijaribu kuimba
Oh yes.
Now,
do re mi.
Yes. So if you have those are like the major qualities. So if you possess them, you send us an email, then we send you an application form.
Naam, naam, naam.
Yes. Then sasa we'll be able to
Vet me, vet me.
invite you for vetting. Let's call it vetting.
All right, all right.
Yes.
Naam, asante sana. Basi aha.
just to add something, eh? Through that vetting, likewise, we said that we are affiliated with the church. The church also do the vetting from the church that you come from.
Karibu sana.
Asante.
Unajihisi vipi siku ya leo?
Niko na furaha moyoni mwangu, najisikia niko huru, nina raha sana.
Kwa wale ambao hawakujui, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Quinta Modi, ya natoka mji wa Mombasa. Mimi ni mmoja wa waimbaji kutoka kwa hichi kikundi cha Balm of Gilead inayopatikana pale mjini Nairobi.
Ulijiunga na kikundi hiki labda wakati upi, mwaka upi?
Kikundi hiki niliungana nacho mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 8. Hapo ndipo nilipata nafasi nikaenda auditions, manake kabla hujaanza kuimba na wao lazima uende ufanyie auditions ndio waangalie kama umehitimu kuimba sauti hiyo unayoitaka.
Na unakumbukaje ile siku ya audition ilikuwaje, labda ukiingia pale?
Uoga ni lazima kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, sasa lazima nilikuwa na ile uoga, lakini Jikaza tu kisabuni.
Mhm. Mhm.
Na auditions pia nashukuru ilienda sawa, nikapita mtihani wangu.
Mm. Labda uliimba wimbo upi? Manake katika audition najua walikuuliza labda imba wimbo huu na kadhalika.
Katika auditions Balm, ukienda auditions unaambiwa uimbe wimbo wowote ambao unautambua vizuri, unautambua vyema, ambao hautakutatiza.
Mhm. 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 Mm.
Ndio, sasa unaimba wimbo wowote. Kwa Kiingereza wanasema your own choice.
Mm. Mhm.
Yeah.
Uliimba upi?
Wimbo nilioimba.
Kama unakumbuka, najua ni mwaka uliopita, muda umesonga, lakini unakumbuka kweli?
Niliimba katika tenzi za Roho, nyimbo za Kristo.
Mm.
Mungu atukuzwe.
Mungu atukuzwe.
Huo ndo wimbo niliouimba.
Mhm.
Ndio.
Hivi sasa pale katika kikundi hiki mambo yanakwenda namna gani? Labda experience ya mwaka mmoja hivi sasa unaweza ukasemaje? Experience pale kumekuwaje?
Tangu niingie bado sijamaliza mwaka, lakini pia nimeona mambo mawili matatu.
Mhm.
Kila kitu kiko sawa pale ninavyoona mambo yanavyoendelea, tunaelekezwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mhm.
Hatujifanyii vitu sisi wenyewe, ila ni Roho ndo anatuongoza.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Na labda siku yako inakaa namna gani? Kando na uimbaji unafanya nini?
Mimi ni mwanabiashara, nauza nguo za kiume.
Mhm. Mm.
Hata ukienda pale kwenye mtandao wa Facebook, niko na page yangu.
Mhm. Naitwaje? Waambie watazamaji tu.
Inajiita Evana's Collection.
Mhm.
Yeah, ukienda hapo kuna nguo za kiume, shati, khaki trousers, official shirts, official trousers, suspenders na vitu vingine kadhalika.
Mm. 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 Una balance vipi kati ya uimbaji na biashara? Manake pia najua katika kikundi mnahitajika labda kukutana, kufanya mazoezi na mambo kama yale. Una balance vipi baina ya haya mambo mawili?
Kusema ukweli si rahisi, lakini kuna kitu kwa Kiingereza ama kwa lugha ya Kimombo inaitwa kusacrifice, ya kujitolea.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa Kiswahili tunaita kujitolea. Kila kitu ni kujitolea.
Mhm.
Na ukiamua kumtumikia Mungu wako, sioni kama utakuwa na tashwishi lolote.
Mm. Mhm.
Kila kitu ni kujitolea na kujipanga.
Mm.
Yeah. Biashara yangu naifanya online. Sasa haiwezi kuwa kizuizi maanake najipanga.
Huu msukumo wa kuimba na kumtumikia Mwenyezi Mungu haswa, huu msukumo unautoa wapi? Ni kitu gani hiki ambacho kinakusukuma kabisa kwamba utaimba tu yani?
Ya kwangu mimi naweza sema kuwa ni talanta katika familia, maanake babangu anaimba tena, mamangu pia anaimba soprano, hata mimi pia naimba soprano, ndugu zangu wengine wanaimba tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. Okay, ni kitu yenye iko kwa familia, iko kwa damu.
Mhm.
Yeah. Naweza sema kuwa ni kitu tumezaliwa nayo.
Mhm.
Yeah.
Siku yako inakuwaje? Labda ni ukiamka asubuhi, shughuli zako, labda uniambie, nianze tu kujua kwamba huyu mwimbaji labda siku yake inakaa namna gani kuanzia asubuhi hadi jioni.
Kama nilivyosema awali, mimi ni mwanabiashara na hata pale kwenye mtandao wa Facebook niko na page inayoitwa Ivana's Collection.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi hufanya biashara sana sana online.
Mhm.
Yeah.
Kikundi cha Balm of Gilead unakiona kikiwa wapi katika siku zijazo?
Ama kweli tunasonga mbele na tutakuwa mbali.
Mhm.
Maana hata sisi wenyewe kama wanadamu tuko na mipangilio yetu, lakini tunaomba Mungu pia atutangulie.
Mhm. Mhm.
Mambo ni mengi sana, lakini kwa muda usio mrefu tutakuwa mbele zaidi. Maanake hata kufika hapa pia ni kwa uwezo wa Mungu tu.
Mhm.
Ndio.
Kuna yule ambaye anakutazama kule nje, labda mtoto wa kike kama wewe, ama pia kuna wale wasanii ambao wanaibuka kwa sasa, wangependa pia kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia za uimbaji, haswa nyimbo za Injili, ungependa kuambiaje labda?
Ningependa kuambia kuwa unapomtumikia Mungu, mtumikie na roho moja, si roho mbili.
Mhm.
Na pia kazi ya Mungu inataka moyo.
Mhm.
Ya, sasa lazima uwe na moyo, yani ujikakamue katika kila jambo, uwe na bidii.
Mhm.
Kila kitu bidii, kila kitu ili ufaulu, hata biashara yoyote, kitu chochote ufanyacho lazima uwe na bidii.
Mhm.
Ya, sasa hata hii mambo na uimbaji, uimbaji ni wito.
Mhm.
Na sasa kama sisi hata pale kwa Biblia tunajulikana kama wahubiri wa kwanza.
Mhm.
Sasa wajua uimbaji ni wito. Sasa inataka tu ujikakamue, uwe na bidii na uaminishe.
Mhm.
Ndio.
Asante sana, nimeshukuru sana kuonana nawe, na angalau mimi nakutakia kila laheri katika safari yako ya uimbaji na pia shughuli zako za kila siku.
Asante.
Asante.
Yatatoweka, ni ubatili, jisalimishe kwa Yesu ni salama. Usiyategemea dunia, yanapita tena yatoweka. Weka tumaini lako kwa Mungu, aliyekuwepo yupo ajaye. Hutayumbishwa yumbishwa kamwe, hutasimikwa juu ya mwamba.
Enzini kutawala na Yesu. Ni wa thamani kwa damu ya Yesu. Pale Kalvari, pale Kalvari imelipwa. Sasa acha niimbe sifa za Mwokozi, kanikomboa bure bure, sasa ni huru. Ni wa thamani, ni wa thamani kwa damu ya Yesu. Pale Kalvari, pale Kalvari imelipwa. Sasa acha niimbe sifa za Mwokozi, kanikomboa bure.
One of the Balm of Gilead member, the chaplaincy himself. How do you feel about the docket?
I feel privileged because at least I find to interact with people. Yeah, also build myself.
Don't
help others spiritually.
Don't you think that in your docket has a lot of challenges as far as spirituality is concerned? Because quite a number of groups do get a lot of challenges as far as on the sector of ministry of spirituality.
Of course, this is a very sensitive docket because deals with matters spirituality or the spiritual side. And so this is the most, like this is the part that needs to be handled with a lot of care, because this is where we can lose souls or we can win souls. So I know it's very delicate, but we are up to the task.
Tell me, in BAM, How is it going through?
yes.
Give me a story. How is this, your department, functioning in Balm of Gilead?
Well, we are not only a singing group, but also a spiritual group. And so we have to undertake Bible studies, we have to organize keshas, we have to go visiting the orphans, people in the prisons. Yeah, all that we do, those are just charity work in conjunction with singing. So so that's majorly what we do.
yeah,
Yeah, trying to build each other spiritually, because definitely we are not perfect. So we are all struggling so that we may get to heaven.
In most choirs, you find there is a challenge between the singing sector and the spirituality sector. Is that the same thing that is happening in Balm of Gilead? You find that people love the segment of ministry as far as music is concerned, and the other side.
Well, maybe, maybe not, because one, when people are joining our group, they joined it as they joined our group as singers. Then this spiritual part finds them as singers. And so they have to just go with what is there for them, because you can't sing praises to God if you don't even have an experience with Him.
Yeah.
And so they have to find it. Of course, they find it hard, but we have to make it work.
What kind of encouragement can you give unto the people as far as a chaplaincy leader from Balm?
First of all, I'll say Gilead.
Yes.
Gilead was a place east of River Jordan.
Yes.
It was a hill of testimony. And so we as the Balm of Gilead, I'll get back to then.
Yes.
All people who are suffering from different maladies would go to Gilead to seek medication for the whatever ailments that they were ailing from.
Yes.
And so the Balm of Gilead, we have that balm. And the balm that we have is the music to soothe your soul. So Come into Gilead, we have that balm that will soothe your soul and bless you as we wait for the second coming of the Lord.
yes. Wow.
Wow, that is so encouraging. Wow. You have the balm to soothe the soul through music. Wow. Any of your last word that you can say?
Nothing more.
Nothing more.
Welcome to the Balm of Gilead. Here we have the balm to soothe your soul. Welcome all.
The message from the music. You find at times una like ukienda the more unapatana na different kind of people na wimbo zao zinazidi kukuvuta zaidi upate ku join, like to know more and gain favor ya kujua, kutaka kujua pia kuimba na kujiendeleza.
Naam, asante sana Sharon. Na ulikuwa na swali?
Nilikuwa nataka kumuuliza why Balm of Gilead? Because there are so many choirs out here. You can also do solo verse, you can, kuna so much. So why Balm? And about it, apart from the experience, you personally, how do you feel about the choir?
I love the choir. And I love the fact that we love one another. Despite we have some challenges, but what I like about our group is the fact we are one team. Yeah.
Aha, mwenzetu, ndugu yetu.
Yes.
Habari yako, jitambulisha hapa.
Salama sana. Mi naitwa Onyango Bruce. Mwimbaji wa Balm of Gilead.
Okay. So, what has been your experience? Kumekuwa vipi na uliingia kwaya lini?
Nimeingia kwaya 2019. Yeah, so from 2019 I had the urge to join the choir, that is Balm of Gilead Family. And I went through all the processes that were said and joined the choir. And now I had the growth up to now that has make me still sing with them. Yeah.
So about you, kwa miaka 5 ambayo inakuja, unajiona wapi?
Kujiona bado naona nikiimba kumtumikia Mungu.
Okay.
Yeah. When you're joining a singing group, the same way our leader said, we are not always perfect in singing, but it's the faith of ministering that guides us. Now, within the faith of ministering, now you have people that also you found inside the group, and you look up to them. This is now how musically, how they sing, how they control their voices, yeah, how they articulate their words. Then you feel like this is the perfect way to go. So you can follow that step, and those are the skills that I've been gaining all through while I'm singing in Balm of Gilead.
Just such Balm of Gilead family.
Balm of Gilead family.
Yes.
From Utawala.
Yes.
Mtanifanya nianze kuongea Kiingereza lakini
You know.
Don't nitakuchongoa.
Kama email inaweza kuwa tiresome, tatizo, you can contact the secretary 0758 261331.
Na naomba upate kurudia tu tena.
0758 26 1331.
Actually, you can get us in all social media platform. That is Instagram, TikTok, Twitter, Facebook.
Patiana handles.
Balm of Gilead Family.
Balm of Gilead Family.
Ni jina tu la kwaya.
In Instagram, between the words there's an underscore. Between the words.
Balm underscore
Yeah. Gilead underscore family underscore.
Okay.
Yeah.
Okay.
So again, Balm of Gilead does a production, video production. As a family, we also do a video production. So like a video shooting, audio, we do by ourselves. And also we do for other choirs as well. So if you are interested from the quality of the audios that you listen unto, you can also contact us on the same. We provide the videos that you're seeing online are done by ourselves.
Wow.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo asante sana, kazi kuntu kabisa, asante.
Yeah.
Sijui kama kuna jambo lingine ambalo ungependa msikilizaji aweze kujua siku ya leo kabla hatujapata kutoka kwenye studio hizi.
One last word to the listener. Ikuwe motivation, ikuwe kwa mtu ambaye anataka kujoin kama ule ndugu yangu.
Sisi tunaweza sema ya kwamba tunapenda wasikilizaji. We love you and we love to join us in this ministry. Unajua wamesema Go ye unto the world and proclaim the word to every nation, to every tribe, to every blah blah blah. So tungependa, tumekaribisha yeyote ama
Everybody.
nilikuwa nafikiria Kiswahili lakini imepotea. But whatsoever, whether you can sing, whatever you can do, if you can support us financially, that's still ministry.
Yeyote ile.
You can have an idea of a place where we can go and do a ministry.
Yes.
You can still contact us. We go there, we proclaim for a 2 weeks or a 1 week. Yeah, join us together so that we can proclaim this world.
Na asante sana.
Yeah, mrembo.
Kutoka kwa dadangu. Pengine neno la mwisho tu.
We appreciate you hosting us, and we love our fans. We love that we ministered our songs to each and every one of you, and we hope that you are blessed and that you will have a lovely Sabbath.
Na asante sana.
Alafu mlianza na kubrag
Yeah.
about the station.
We are expensive. We are big.
I want to say something.
Say it.
You ready?
Yes.
It's true.
Thank you. It's a honor. It's a blessing actually to hear such a call.
And I would love anyone to keep on listening to this. This is so powerful and encouraging.
Thank you. Thank you.
Tumependa, tumebambika.
Amen.
Leo nimesema Kiswahili mingi.
Na kizungu mingi pia.
Ah, Kiswahili peke yake ndio ilikuwa mingi. Yeah.
Thank you so much for that compliment. We love you and we shall miss you.
But thank you.
Actually, I believe that tutapatana tena.
Sure.
Mimi ni mtu wa pulpit. Tutakutana somewhere.
Okay. Hata mimi ni mtu wa pulpit.
Tutakutana. Milima ndio ikutane. Thank you so much, servants of God. Mzidi kubarikiwa sana.
Asante.
Tutakuwa tunaondoka hewani, lakini tutakuwa tunawaacha wasikilizaji na wimbo ambao mimi nataka kupropose. Usirudi nyuma.
Usirudi nyuma.
Asante.
Okay.
Kisha mpenzi msikilizaji.
Sifa zake nami nitanyamazaje? Mbona ndege wa angani wanaimba na hawana thamani? Mimi imba, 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 mambo mengi ya ajabu. Imba sifa zake nami nitanyamazaje? Mbona ndege wa angani wanaimba na hawana thamani? Mimi imba, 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 mambo mengi ya ajabu. Imba sifa zake nami nitanyamazaje? Mbona ndege wa angani wanaimba na hawana thamani? Mimi imba, imba,
No, haiko. Haiko live.
mambo mengi ya ajabu. Imba sifa zake nami nitanyamazaje?
Refresh.
Mbona ndege wa angani wanaimba na hawana thamani? Mimi imba, imba, mambo mengi ya ajabu. Imba sifa zake nami nitanyamazaje? Mbona ndege wa angani wanaimba na hawana thamani? Mimi imba, imba, mambo mengi ya ajabu. Imba sifa zake nami nitanyamazaje? Mbona ndege wa angani wanaimba na hawana thamani? Mimi imba, imba, mambo mengi ya ajabu. Imba sifa zake nami